Struggle hii ya kuliberate nchi yetu properly and to isolate viongozi ambao wanaongea uongo na to make the country believe kwamba what they are saying is true. First of all, mimi ni mwanadiplomasia. You can't literally, because there's such a thing as equality of state. Hata kama nchi yako ni maskini, you cannot compare your country to another one. That is serious, serious breach of protocol. I'm quite sure watu wa Singapore are themselves embarrassed. What William Ruto should have started by saying ni yale Kibaki tulipanga na yeye on Vision 2030. Aongei hayo hata katika issue zao ya bottom up, bottom up, sijui hustler, because this thing about Singapore is a diversionary tactic so that Kenyans can forget the problem we are currently experiencing in terms of leadership, in terms of corruption, in terms of misuse of people's rights. This is why speaking in Kipipiri today, I feel honored, because hawa watu hawawezi kukubali watoto wao waendelee kuuawa. Bwana Yesu alimwaga damu and we celebrate him all the time. And that was enough. Hakuna binadamu anaruhusiwa kumuua mwingine kiholela, kinyume na sheria, and expect you can come and hoodwink. Uwafanye tu, ufanye mambo yako pata potea, watu wasahau kwamba in 2023 vijana wa Kenya ambao walipata, I think about 69, we lost them in the demonstrations, police brutality, kupigwa tear gas na kuuawa. In 2024, we all know in 2025 vijana vile walifanya, wakajaribu kuokoa nchi yao because wao they are leaderless, they are faceless, they're even tribeless. All they want is a country that is ruled in accordance with the rule of law, kufuata katiba ambayo Kibaki na sisi wenzake tulijaribu kuweka pamoja, Constitution 2010. Kwa hivyo sisi tukimwenzi huyu mzee hatutalala, hatutapumzika. Ama mnataka tupumzike? Wangapi wanasema tusonge mbele? Ni kama amechoka, sijui naongea. It is very good to have it conversational because I'm talking to you and I'm talking also to myself. Mwaka huu una maana sana. Sasa tuseme 2027 ikifika, we are talk about next year, mwaka ujao. Mwaka ujao, the change that Kenyans have been waiting for, Mungu akipenda, itapatikana. And we are going to isolate truth, falsehood from truth. Kwa mfano leo nikija hapa nimekumbushwa ni birthday ya our late brother Raila Amolo Odinga. And if he was alive today, he'll be celebrating his, I think, 81st birthday. Sasa akilala, tukumbushane. Tukumbushane. Angekuwa hai Raila Odinga asome yale tumesoma leo, ndugu Riggy G, nikija barabarani, and I called my brother JB because as a learned brother I had to do that, and I also called, I don't know whether Wakili Ndegwa Njiru is in the house. We were at that conversation as we were coming. Tukaulizana, now how do you go and tell ODM kwamba ati unataka wao hutakubali waingiliwe, na huku sasa mtu alikuwa anaitwa Camargo, what is the name? Camargo. Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is the truth, it has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela. Hii ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Vifaranga vya computer was real. And definitely Ruto himself alikuwa product ya computer, sio product ya watu. And I saw Mheshimiwa Riggy G akisema for the first time the mountain gave in honor of a thing, because Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweka huu msukumo wa kusema Raila apate kura in order to do a deathly blow to negative tribalism. Lakini hata hivyo akapata 1 million votes. Zingine William alisaidiwa na my brother here akazipata.
Lakini all that notwithstanding, akasaidiwa na kompyuta mpaka tukaenda kwa mahakama kuu na Chief Justice akasema hot hair. Our brother Maraga, who made a historic ruling, we are in full consultation. The wisdom of my brother here. We are not in a hurry because we take the country's position. And of course, it's also important not to allow any shenanigans. Yaani mahali tumefika kama Kenya hii, hatuwezi kubahatisha. Hatuwezi. Na wasi ndugu zetu hapa, tusibahatishe. Of course, umeona DCP hapa. DCP, when I told my brother Riggy G, sikubali angalau Wiper nayo ipate moja. Hapa kila mtu anataka DCP. Maybe you are very clear. DCP. Unasahau mimi niko na Wiper Patriotic Front, unasahau Muturi pile yako na DP yake, hata DAP Kenya. But we can understand every political formation must have a stronghold. This we understand. But as we do so, we are not allowing anybody. Nobody, I'm quite sure I've never heard the Riggy G akisema there should be no Jubilee in the mountain. I've never heard. But he cannot come and say, wewe sasa, niliona mtu wa Jubilee hapa, you're carrying your red kofia. If I remember you, I saw you. Nobody has denied you the responsibility. But the majority, you must have your say as minority, and the majority must have their way. They have their way, you have your say. Because it is important, and I can understand where my brothers come from. Kwa hivyo, ya mwisho, msifadhaike jamii ya Wasomali Kenya hii. Wakati ndugu yangu Riggy G aliongea juu ya watu ambao wamechukua pesa wenyewe, and let me tell you, international relations right now, what every country should be thinking of is national interest. That is, national interest is prime. Even though within the East African community, we must take into account the Kenyan best national interest. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Riggy G, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Riggy G is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea, mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where is coming from. Na kama ukiona basi mtu ameumwa na mamba, ameuma. Ukiona ile jackal, what is it? Kale kakitu ina climb nyumba, unaona sasa mamba ndio huyu. So we understand and we are going to work very hard. So huyu mzee alale, my sister Jane, don't worry, you will give me instructions. You know, they charge you with a misdemeanor. Misdemeanor. Ni kama yule mtoto mwingine alisaidia National Assembly akina Kimani Ichung'wah because they didn't know how to do public participation. Mtoto anaitwa Njeri akaenda akaweka mtandao public participation on finance bill 2025. Akashikwa. Akashikwa, anasaidia watu wa bunge hao. Kwa hivyo honestly don't worry. And I can tell you one time, the strongest man in the world, sometimes I read a book by Ibsen, is he who stands alone. And I must stand. You're not going to stand alone, a brother Riggy G, at your lowest moment. And I keep on saying, I've known Gachagua for only 1 year and 2 months. But I'm so impressed. I'm wondering, alikuwa wapi huyu ndugu miaka yote hii? Because we pray together, mama ndio anatuombea. You know, the truthful, when he says he's a truthful man, please accept it. Because hata kuwacha wewe uharibu nchi yetu akiwepo. So we will be there and we will deliver Kenya. We will together deliver Kenya. Hatutawacha anybody behind, na pia hatutakubali wizi. That is the main issue. This trillion Mwafrika, Mheshimiwa Mwafrika, 5 trillion, 5 trillion.
Hey, we are already in court. Hatutakubali these 18 parastatals, mali ya umma ya Kenya iuzwe. Hata hizo pesa ukiuza unaweka kwa kikapu fulani upeleke nayo wa Kenya Singapore, na tunajua hiyo kwanza unaweka kwa mfuko wako. Hatutakubali, we are in court. Tuliwasimamisha wakiuza Jomo Kenyatta International Airport. We shall stop them. If there is any rule of law left in this country, believe you me, we shall stop these guys. Asanteni sana. May God rest the life of our mzee wetu John Njoroge in everlasting life. Amen.